Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
DOUMBIA kuishitaki Dar es Salaam Young Africans FIFA. Tunafahamu kuwa siku ya jana shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF lilifunga rasmi usajili kwenye vilabu vyote vya ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na vile ambavyo vinashiriki championship, lakini pia vile ambavyo vinashiriki ligi ya kwanza yani First League na ligi ya wanawake. Sasa kwa mujibu wa Goal Africa wanaeleza kwamba aliyekuwa beki wa Yanga Mamadou DOUMBIA ambaye ni raia wa Mali ametoa muda wa wiki moja kwa uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kumlipa stahiki zake. Muda huo wa wiki moja, DOUMBIA ameuambia kwamba uongozi wa Yanga uhakikishe kwamba umeshamlipa stahiki zake baada ya kumvunjia mkataba wake wa miaka miwili ambao aliusaini na mabingwa hao mara 29 wa ligi kuu soka Tanzania bara akitokea Stade Mali. DOUMBIA alirejea nchini wiki iliyopita, ametishia kuwashtaki Yanga FIFA kama hawatamlipa malipo yake ambayo walimwahidi kipindi wakivunja mkataba. DOUMBIA ambaye ni raia wa Mali kwa sasa yuko nchini kwa takriban wiki ya pili. Hapo ametishia kuwa ikiwa kama Yanga hawatafanikiwa kumlipa fedha zake ndani ya wiki mbili, basi atayapeleka malalamiko yake FIFA ili aweze kupatiwa stahiki zake ambazo ni za kuvunjiwa mkataba. Sasa kwamba DOUMBIA ameamua kufikia uamuzi huo ili kuikomoa Dar es Salaam Young Africans ambapo ilivunja mkataba kinyume na makubaliano ambayo walikuwa wameafikia hapo awali, lakini pia yeye mwenyewe alikuwa akihitaji kuendelea kuwatumikia mabingwa hao mara 29 wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini viongozi pamoja na ripoti ya kocha mkuu Nasreddine Nabi ilikuwa ikionyesha kwamba mchezaji huyo ana hadhi ya kuendelea kuichezea Dar es Salaam Young Africans. Ikiwa kama Yanga watashindwa kumlipa DOUMBIA ndani ya wiki hiyo moja ambayo ameitoa, basi ametishia kuwa atapeleka malalamiko yake FIFA, hatua stahiki juu yake ziweze kuchukuliwa. Ikumbuke kwamba si mara ya kwanza kwa mchezaji kuipeleka Dar es Salaam Young Africans. Ikumbuke pia hata kwa sasa sakata ambalo inaendelea ni kati ya mchezaji huyo wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans Gael Bigirimana pamoja na klabu ya Yanga ambayo imefungiwa na FIFA kusajili kwa wachezaji wa ndani pamoja na wachezaji wa kimataifa baada ya kushindwa kumlipa nyota huyo fedha ambazo walivunja mkataba kabla ya mkataba huo kutamatika mwaka huu 2023 2024. Kwa hiyo ikiwa kama Yanga wataendelea kufanya hivi hivi ambacho wanakifanya, basi huenda wakafungiwa kusajili kwa madirisha kadhaa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kwa muda ambao watakuwa wameamua kulingana na adhabu ambazo zinavyoelekeza kwenye sheria ya mpira wa miguu, ikiwa kama timu itashindwa kumlipa mchezaji stahiki ambazo anazidai. Wewe una mtazamo gani? Je, unadhani ilikuwa ni mapema sana kwa Yanga kuvunja mkataba kwa Mamadou DOUMBIA au ulikuwa ni wakati sahihi kwa viongozi wa timu hiyo kuamua kuvunja mkataba na nyota huyo ambaye ametokea Stade Mali lakini alikuja kwenye kikosi cha Yanga akiwa kama beki wa kati na aliingia wakati wa dirisha dogo? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zote za michezo kila saa, kila dakika. Nitakuwa nikusogezea hapa. Till next time, bye bye.